Walfiqhu lughatan alfahmu. Shamaliza kuelezea nini usulu, neno al-usul peke yake kule juu, kisha anaelezea neno alfiqhi peke yake. Alfiqhu lughatan alfahamu, fiqhu katika lugha ya Kiarabu ni kufahamu. Wa minhu qawluhu ta'ala, na wa min ashahidi, miongoni mwa ushahidi kuwa fiqhi ni alfahamu, qawluhu ta'ala wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, uniondoshee uqda. Na maana uqda ile hali ya kutoweza kuzungumza ito nini Kiswahili? Nini ya ulimi kama kifefe hicho, niondolee kifefe min lisani, lakini kuzungumza kama ulimi una mfano umeungua au na shida fulani, kuongea maneno haya haeleweki eleweki, ndio kifefe hicho kama Kiswahili sanifu. Kama kinyumbani basi ndio mshafahamu. Wahlul uqdatan min lisani, mahallu shahidi yafqahu qawli, watambue wafahamu kauli nayoyasema. Kwa maana yake yafqahu kwa maana yafhamu qawli, fiqhu lughatan. Waistilahan, na fiqhi istilahan ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyyah al-amaliyya biadillatiha at-tafsiliyya. Fiqhi istilahan au mastalaha alayhi al-ulama ma'rifatu al-ahkam ash-shar'iyya ni kujua hukumu za kisheria, tena al-amaliya, za kivitendo. Manake nini? Zitatoka hukumu za kiitikadi, zitatoka hukumu za kiakili, zitatoka kusudia ahkamu shar'iyya al-amaliya, na mambo ya swala ambayo ni amali hiyo, zaka, hija, funga, ndio inashughulikia vitu hivyo, ndoa, amali hizo na mengineyo. Tena utazitambua biadillatiha tafsilia, adila zake tafsili ambazo ni nakuja kubainisha jambo moja hadi moja hadi moja moja, maana yake haiji kwa ujumla. Huko chini qala al-allamatu al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala fi sharhihi adalna amma yu'abbiru anhu kathirun min al-usuliyyin al-ahkam ash-shar'iyya al-far'iyya. Asema wengi katika wanaochuoni wa usul fiqh wanapoelezea fiqh istilahan wanatumia maarifatu al-ahkam ash-shar'iyya al-far'iyya, hatumii nini al-amaliyya. Wasema adalna amma, tumepetuka, tumevuka, amma yuabiru anhu, kile ambacho wanaelezea kwacho, kathirun min al-usuliyina, wengi miongoni mwa wanachuoni wa nini usul, kuwa maarifatu al-ahkam shar'iyya al-far'iyya. Kwa nini amesema hivyo? Anatoa sababu, lianna shaykh al-islami ankara taqsim ahkam al-islami ila usulin wa furu'in. Asema Sheikh al-Islam yeye alikataa kugawa hukumu za Kiislamu kwenye mafungu mawili, kwamba kuna usul na furu'. Kwa kuwa amekataa kuwa hazigawiki katika mafungu yote hayo, kama ni usul ni usul, ni furu' ni furu', basi mimi nabadilisha, badala ya far'ia nitumia nini? Amalia. Nachoona ninavyoheshimiana kwamba mzee kakataa na ana misingi yake, basi mimi nabadilisha tafsiri. Tuone huko huenda akabainisha aliyosema Sheikh. Qala Sheikh al-Islam fi fatawa ukurasa mjali wa 19 ukurasa wa 207 wa mabadaha walfarqu baina masail al-furu'i wal-usuli inma huwa min aqwali ahli al-bid'i min ahli al-kalam wal-mu'tazila wal-jahmiyya wa man salaka maslakahum. Asema Tofauti baina masaili al-furu'i wal usul, kufanya hivyo kutofautisha hivyo, inama huwa min aqwali ahli al-bid'ah, sema hizi ni miongoni mwa kauli za watu wa bid'a, min ahli al-kalam, miongoni mwa watu wa al-kalam. Ahli al-kalam ni watu wa falsafa, ambao ukimwambia tabarakalladhi biyadihi al-mulk anageuza kibao kwamba hapa bana sio ni kadha. Wal mu'tazila, mu'tazila pia ni katika mapote ya makhawarij. Waljahamia, mfuasi wake ni Jahamu bin Safwan, ana itikadi zake nazo kwa masala ya tauhid. Waman salaka maslakahum, na wale ambao wanapita nini mapito yao, ndio ambao wanasema kuna furuu na kuna usul. Wantakala hadha alqawlu ila aqwamin takallamu bidhalika fi usul alfiqh walam ya'rifu haqiqata hadha alqawl wala ghawrahu. Asema ghafla wantakala hadha alqawl, ikahama kauli hii ila aqwamin, kwa baadhi ya watu, kwa watu manake, takallamu bidhalika, tunaona kama ni jambo zuri, na wakatumia kwenye maeneo yao mengine ambayo itakiwa wasiende huko. Walam yaarifu, na hawaku takallamu bidhalika fi usul fiqh walam yaarifu haqiqata hadha alqawl, wala hawakujua nini hakika ni kauli, kwamba wanaposema furuu na usul upande wa Mu'tazila Jahamia wanakusudia kitu gani. Wao wakachukua watu wakatumia katika nini, katika usulu alfiqh. Haqiqata hadha alqawl wala ghawrahu. Tuangalie neno ghawra ili tupate maana iliyokaa vizuri kabla hatujaingiza kauli nyingine. Ghaura kwa maana ya kina, kwa mfano wa maji ambayo yameingia ndani, kwa maana amiq, ambayo yameenda ndani sana. Wasema hawajui maana neno hili hakika yake, wala ghaurahu wala umqahu, wala kina chake, kwamba limeingia deep kiasi gani kwa upande wa nini, wa ahlul kalamia, kukusudia usul na kukusudia nini, na furua na kukusudia kitu gani. Intaha. Walilamati Alwadi'i, na ana mwanachuoni Alwadi'i kalamun kathirun, ana maneno mengi haula bid'atin taksimi dini, haula ya bid'a ya kugawa dini ila usuli wa furu'in, fi kitabihi Almaswari'a au Almusari'a, na kitabu chake hicho anaelezea ubid'a kwamba katika dini kuna mambo ya furu' na katika mambo ya usul. Anasema pia ni jambo la kibid'a. Rudi kwenye kitabu chake Al-Musari'a ili uweze kupata vitu hivi. Nukta nyingine ni namba mbili, iko mbali kidogo tusali. Walmuradu biqauli, na makusudio ya kauli yetu, maarifatul ilmi. Almaarifa, neno maarifa nake alilmu wadhannu, anasherehesha nini taarifu. Neno maarifa nini? Alilmu wadhannu ni kule kutambua. Adhannu pia ni katika ilmu, yani kuna alilmu ile ya yaqini na elimu, lakini kwa njia ya nini? Ya dhana. Dhana kivipi? Dhana ambayo ni arrajih. Wakati wewe unapofanya haja, mfano baada ya kufanya haja yako kuanza kujisafisha pale kule kujiridhisha, hiyo ni alilmu au ni adhannu? Manake ni ile dhana kwamba kwa hapa bwana nimejitahidi nusu ndoo, alafu bado sijatakasika, lakini sio ile 100 kwa 100 kuwa uko unapokwenda kujisaidia ukaanza kujikamua, manake kusudia utoe kila kitu, si maana yake kama kuna mkojo ukamue vilivyo. Unavyofanya vile ni alilmu au ni adhannu?
Nake ni adhannu kuwa hapo bwana wakohoa huku nimejitahidi. Alafu unapotoka sasa, hebu urudi kule chooni, alafu angalia sehemu ya dhaka, utaona vijitonitoni. Sasa vile katika sheria katika ambao yufa ani vyasamehewa vile, hauwezi kupambana mpaka akisema umekauka, si rahisi. Sasa ile umepata ujuzi kwa njia ya adhannu, si ile alilmu wal yaqin kwamba 100 kwa 100 hapa nishaweka mambo vizuri. Na haya tunayofanya pia tunaposomesha kama hivi, unakuwa na ile dhana kwamba hapa juhudi imefanyika, lakini sio 100 kwa 100 kwamba umefanya kama mwenyewe alivyokusudia mwenye kitabu. Kwa hiyo alilmu na dhannu pia ni maarifa, sehemu ya kujua na kufahamu mambo. Tuko sawa? Lianna idrak alahkam alfiqhiyya qad yakunu yaqiniyan wa qad yakunu dhanniyan. Kule kudiriki hukumu za kifiqhi inaweza ikawa ni yaqiniyan au qad yakunu dhanniyan. Yani yaqini kujua hapa bwana 100 kwa 100 hapa niko vizuri, hapa ni ile dhana ambayo ni ya elimu. Kwa hiyo ile dhana ya kielimu pia ipo. Kuna ile dhana ya tuhuma, sio hiyo wanidhania bwana, kwa maana wanituhumu, hiyo sio. Kuna adhanu bi maana almaarifa, pia ni sehemu ya nini, ya kujua. Kama fi kathirin min masail alfiqhi, kama ilivyokuwa katika mingi miongoni masala ya nini ya kifiqhi, kwa hukumu zake ni dhania, sio yaqinia. Yaqinia ni chache sana, manake unahukumu kwa dhana kwamba hebu toa maelezo, akieleza hii bwana ni haramu, hapo unatumia nini? Maarifa, lakini kwa njia ya dhannu, baada ya kupata maelezo ya mhusika, hebu tukio lilikuwa katika mazingira gani? Hata mahakimu kule mahakamani huwa wanahukumu kwa dhannu, sio yaqini. Naangalia vipengele vyake huko, si kipengele gani? Kisha sema kwa kipengele hiki bwana watakiwa miaka 30. Je, kwa ile yaqini kwa Allah mwenyewe kweli ndio miaka 30? Yaqini kwa amepatia 100 kwa 100? Kama 30 aliyokuwekea kwa ajili ya kubaka ndio 30 Allah aliyopanga kwenye hukumu hii? Tumia nini? Adhannu, kwa kuwa wana pengine mviweka kwamba vikifikia hapa bwana huyu ni 30. Ndio sawa. Kwa hiyo adhannu pia ni nini? Ni maarifa, ni kujua kwamba kule kujiridhisha, yani kwamba kwa hapa panatosha. Wewe mwingine unaweza ukatawadha kule, mara tawadha mara warudi tena, nasikia kama tumbo la kuna kama mtu anataka kujamba jamba hivi, si ndio? Mara sasa ngoja nikatawadhe tena, fika mlangoni wasikia warudi mara nyingine, au kuja asema hakuna kilichotoka, mimi naswali hivyo hivyo, lakini tumbo bado fanyaje? Kwa hiyo sasa inabidi upate yakini kwamba kama kuna kilichotoka nitasikia upepo au sauti, hapo nishamaliza. Lakini unakuwa na ile alilmu, kwa maana una maarifa kwa njia ya nini? Ya adhannu. Kwa hiyo hukumu nyingi za kifiqhi ni ahkamu dhanniya. Kuna baadhi ambazo ni yaqinia, hazina shida, lakini nyingine zinakuwa katika mazingira ya namna hiyo. Tafuta kituo. Walmuradu biqaulina, makusudio ya kauli yetu ahkamu shar'iyya, alahkamu almutaalliqatu min ash-shar'i, hukumu ambazo zinafungamana nini na sheria, kalwujubi, kama vile wajibu wa taharimi na uharamu. Fakharaja bihi, inatoka kwa neno hili ash-shar'iyya, alahkamu alaqliyya, hukumu za kiakili hazitoingia. Ameifunga ash-shar'iyya, kaidi ameiweka, kwa za kiakili hutoziingiza katika hii taarifa. Kama arifati anna alkulla akbaru min aljuz'i, kama kujua kwamba chote ni kikubwa kuliko nusu. Yaani kama mkate ukiwa ni mzima ni sawa na nusu. Ni dira za kiakili kwamba huu ni mzima na hii ni nusu. Hii ni za kiakili, haziingii. Kwa sababu gani? Alahkamu shar'iyya.
Wal ahkamu al-adiya, pia hukumu za kiada za kawaida pia zitatolewa, kama arifati nuzuli at-talli fi lailati shatiya, ile fa illam yusibha wabilun fatallun. Kama arifati nuzuli talli, kama kutambua kushuka ule umande umande, fi lailati shatia, katika usiku wenye usiku wa siku za nini za baridi zile, kwa asubuhi ukiamka unakutana nini na maji maji katika maeneo unapopita, kama njiani kule kwenye majani unakuta vile vile. Hii ni nini? Ada, kwamba bwana ukishaona ni kipindi cha baridi asubuhi utakutana na nini? Hukumu za kiada pia zinatoka katika neno hili ahkamu sharia, hukumu lakini adia haziingii katika neno ash-shar'iyya. Idha kana aljawu sahwan, ikiwa hali ya anga iko sawa, iko safi, watarajia kuwa kwa kuwa ni wakati wa baridi, basi lazima utakuwa na nini? Na umande. Hakuna mvua, umande utakupata nao kwa sababu ya nini? Ya mazingira ya kipindi ambacho kimekuzunguka. Ama hii nukta ya inahusiana na istilah kuanzia walmuradu biqaulina al-amaliya, ituunganishe na hii taaliki iliyokuwa huku chini. Hii ni nukta ambayo tumependa leo tuanze darsa hii mpya, inahitaji murajaa, kisha tukirudi biidhnillah tabaraka wa taala, kama kuna sehemu ilikuwa na changamoto at least hata ndogo, basi tusiendelee, tuibainishe kwanza ndio twende mbele. Nafikiri kwenye murajaa ndio yanaweza yakaonekana haya. Kwa hiyo niombe mjitahidi katika kupitia, kwa kuwa ni jambo jipya, ni fani mpya na ina msaada mkubwa kama tulivyoona, hasa upande wa sheria yetu. Itambua vizuri, kuna mambo mengi yatakufungukia hasa kupitia Al-Qur'an na Sunna. Utakuja hii ni amri ya wajib, hii ni ya ibaha, hii ni ya nini. Hii kwa nini imekuja ibaha? Kwa sababu mbele yake kuna kitu kimetoa kwenye ule wajibu kwenda kwenye ibaha. Nini hii ni ya istihbab, kwa sababu asili ni ya wajib, lakini imetolewa kwa kipengele hiki. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tufanyie tarkiz na mkazo katika murajaa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.